Mama msamehe.
Maana usiniharibia utaratibu. Mila za kwetu tunazijua. Kijana kumpa binti ujauzito ambaye hajamuoa lazima apate fimbo tatu. Niache. Kijana kwenda chini hapo.
Mama mwache.
Njoo chukue fimbo. Unalia nini? Si unajua utaratibu wa kwetu? Eh?
No, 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 no. No, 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 no.
Nawapa baraka zote.
Nashukuru sana mama.
Asante sana. Mage mwanangu. Haya, uende salama. Ukaishi vizuri tu na majirani zako. Na mimi ngoja huku ni watafute wamama wenzangu wachange change ngao kidogo. Napokuja huku nipete vikapu, mikeka, si unajua tena eh? Ehe. Natakia maisha marefu.
Ah, mama baki salama.
Mkaishi kwa amani. Amina.
Nashukuru
Wasalimie majirani zako huko. Haya.
Nikimkumbuka mama Mage naona huruma, naona huruma, naona huruma. Nikimkumbuka alichonifanya naona huruma, naona huruma, naona huruma.
Basi bwana.
Ah, mama yako. Ah. Hey, linauma mpaka leo. Sina hamu.
Pole.
Asante. Sio kwa bakola zile.
Pole bwana. Usimharibu mtoto wa watu.
Kwa unacheka.
Sicheki tena.
Yes. Unajua mimi pale alivyonipiga ya kwanza. Kwanza nianza kuingia na kiuoga. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikakaza. Sasa nilipoenda kukaa pale ndo nilitonyesha. Yaani akaanza kuniuma. Mila nyingine hizi jamani. He. Kwa pale ukimpa binti mimba, je, ukimpa ya pili na kweje?
Sasa pia unakuwa umemoa.
Kama mtu kwa hiyo hawezi akampa mimba ya kwanza, hajamuoa, akampa ya pili.
Fimbo tatu. Sita.
Ya pili sita. Ah, baba nioe mapema.
Ah, tu mapema baba.
Kwa baba nikizingua napigwa tena mikwaju sita.
Sita.
Ah, siendi ng'o. Niende kafanya nini? Ah. Wewe naamu. Vinauma, usivichukulie vile, vinauma unajua kwa sababu sijapigwa kitambo.
Pole mwenye nilikuwa naumia. Alikuwa unioni.
Na mimi nakuzumu tu, wewe sikujichanganye nao niuzi. Yale mabao yake yale mafimbo. Nilipigwa.
Unarudishia?
Nitakuweka. Utasema kweli huyu jamaa ana hasira na zile fimbo. Ila mimi nimefurahi, nimejifunza mila, sawa eh? Wanasema ukipenda boga penda na maua yake, kwa sababu kama nimekupenda wewe, nimependa na mila zenu, mimi sina shida, kwa sababu mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Kwa hiyo mila sio sababu yani. Mapenzi yanaga mipaka eh. Zile ni mila zenu, haina shida. Kuna mila tofauti. Kwa mfano zamani wa Masai ilikuwa ili upate mke inabidi ukauwe simba. Sasa bora fimbo tatu au ukauwe simba.
Bora fimbo tatu.
Ila maji mimi nakwambia yani wakisema mimi nikauwe simba kwa ajili yako. Nimesemaje? Nimemtaja nani?
Simba.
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 Ah. Ili nikupate wewe natakiwa nikauwe simba. Mimi? Simba. Ni simba eh?
Simba ndio.
Nimesema simba.
Ndio.
Ah.
Angalia.
Sema basi.
Siendi.
Wewe.
Yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Poji. Yaani mimi nakuja na ndo nakuja.
Mimi nimefika hapa kitambo kidogo. Nikajaribu kuangalia mazingira hapa. Nijue nafanyaje.
Unajua uliponiambia bwana leo nitakuwepo kwenye nyumba yangu mpya hapa. Nikaona bora nianzie hapa.
Ya, nimekuja kuangalia, si unajua nishanunua nyumba yangu.
Ya, maisha ndivyo yalivyo, unapandisha unatoa mfuko huko unarudishia mfuko wa juu. Nipe mwongozo, nipe mwongozo, nipe mwongozo. Maana nataka nisikie masuala ya maubwabwa. Maubwabwa.
Sasa bwana, nimeenda kwa kina Mage. Nimetoka kijijini kwa kina Mage. Sasa huko kuna habari za kusikitisha afu za kuchekesha. Kijijini kwa kina Mage bwana kuna mila. Si unajua bwana Tanzania yetu hii mila mila kibao. Bwana kule mila yao ukimpa binti ujauzito hujamuoa, wakikupata mama mkwe anakupiga bakora hizi.
Ina maana umechapa fimbo?
Bakora tatu.
Fimbo tatu. Wote umechapa. Ukalala kabisa.
Unaambiwa shika kwenye mianzi. Shika baba moja.
Mage anaona.
Mage kajaribu kuomba mamake kwenye mila hana masiara. Anamwambia Mage, wewe umesahau mila za kwetu.
Ai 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 ai.
Yaani ukumwona.
Mpoje kabisa umechapa fimbo. Kwa mwanangu umerudi. Yaani kutoka utotoni na ukubwani umechapa shule. Ila kweli mwanamke ana nguvu.
Mapenzi mabaya, mimi nimelala, nimekula zangu tatu. Nzuri tu.
Sawa. Baada ya fimbo.
Nimeshukuru. Mimi nilikuwa tayari kuchapa hata bakora 10 kwa sababu ya maji.
Sasa mwanamke wewe. Yaani akipendacho binti lazima mwanaume anafanya.
Mapema tu. Ya mamake amenani. Amenipa baraka zote na amenirahisishia kabisa. Ameniambia ndoa fanyeni huko huko Dar es Salaam. Mamake mdogo.
Ubwabwa umepita.
Ubwabwa ushapita.
Ase. Baba, sasa hapa nafikiri MC fresh, mimi nipo.
Kila kitu, kila kitu.
Ukumbi fresh. Ndoa ipo haipo?
Ndoa ipo.
Basi blaza, wewe cha msingi hapo nipe tu miongozo, nipe miongozo ili nikitoka hapa mimi nikitoka nyumbani nianze kuweka mipango sawa, kisuti nini na mambo mengine.
Yeah. Sasa siku mbili hizi nilikuwa nataka niangalie nione namna ambayo tutaenda kwa mamake mdogo kuweka haya mambo sawa.
Sema Mponji, wewe nataka kitu ujifunze. Wewe mtoto wako kama utabahatika kupata mtoto wa kike, mimi naona hii mila hata kwenye nani kwenye ukoo wetu hiyo. Yaani kwamba mwanaume kidogo ukimpa mwanangu mimba kwanza, pa, pa, fimbo. Mimi kwangu 10 15, unampa mwanangu mimba, ujue kweli inauma eh. Wewe umesoma mtoto umesomesha umekaa naye, wewe unakuja kumpa mimba tu kirahisi rahisi. Wewe mamake ana akili sana. Ana akili sana. Tena umechapa hata 30 mimi ni fly. Sasa Mponji mimi nina haraka.
Lakini kuna kitu nilikuwa kipindi naishi hapa sijakifanya. Sasa hivi nyumba nimeipata, nataka nikifanye hii fence. Sasa njoo kwa huku, kuna huu ukuta huku. Nilikuwa nataka kidogo turekebishe. Sasa nimemtafutia fundi.
Salama.
Mponji nimemkuta?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Kaenda zake kazini.
Kwanza nashukuru kusikia ulikuja kuniona hospitali. Mage, toka mi nilivyoumwa, nilivyozimia siku ile, ndo nimepata nafuu, nikasema leo nije. Sasa kama nilivyokuja nikaomba ile nyumba niwarejeshee pesa, naomba basi hilo Mage, uongee na Mponji.
Swala la nyumba hatukurudishi. Mimi na mume wangu tumeshakubaliana nyumba hatuwezi kurudisha tena.
Mage, Kwa hiyo umesahau wema wangu jamani, hata kidogo kweli?
Hata siku moja nishai kufanyia roho mbaya? Jiulize. Wewe ndo nani force nifanye hivi?
Kwa ndo umeanza leo au?
Eh, nimeanza leo.
Mage, nakuomba basi ongee na Mponji kuhusu hili swala.
Nishaongea na mpenzi wangu, yani hapa usijisumbue kumtafuta mpenzi wangu, nakuomba. Nishaongea naye, tushamaliza kila kitu, nyumba hatukurudishii. Utajua wewe uende ukatafute huko nyumba, ukapanga, ukafanyaje, ni kazi kwako. Una jingine?
Kwa Mage ushasahau wema wangu eh? Hata kidogo tu umesahau.
Sitaki kufikiria kwa sasa hivi hilo.
Mage, hongera.
Hongera ya nini?
Nakuona una mimba.
Namletea baba Shadia mtoto harari. Acha unafiki wako, unaweza ukaondoka. Ondoka. Ondoka. Naomba tuwe. Nenda Hajra. Nyumba tukurudishie na mpenzi wangu hayupo. Na hata kama angekuwepo hawezi kurudishia.
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa.
Kipenzi changu wewe. Vipi Mama K?
Safi.
Mama Chanja. Umeshindaje?
Salama, sijui wewe.
Mzima.
Mzima.
Ah, mapenzi bwana mabaya sana. Ndio maana nakwambia ngoswe penzi kitovu cha uzembe.
Acha.
Nipo kazini akili zangu zote zinamwaza Mage.
Wow.
Moja ikai, mbili haisogei. Nipo kama paka mapepe tu. Alisema kumisi sana.
Sawa, mwenyewe nilikuwa nimekaa hapa na kusubiri.
Basi umeona naona uvivu hata kupitiliza ndani kwanza. Anasema sijui usinishike bega kipenzi changu yuko hapa hapa. Aise.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Leo Mama Shadia sikaja.
Mama Shadia? Kumbe hajafa.
Alizimia tu.
Anataka nini?
Kaja akasema sasa Mage, vipi kuhusu ile ishu? Ishu gani? Nyumba. Nataka mnirudishie. Kaambia hapana, nyumba tuwezi kurudishia. Mimi na mpenzi wangu tushakaa, tumeongea, tumeinunua, hatuwezi kukurudishia.
Hicho kimeenda kwa mganga akirudi. Kwanza hiyo marufuku yeye kuja hapa.
Sawa. Ila akasema hey, hongera.
Ngera.
Kamuuliza hongera ya nini? Yupo, naona mambo tayari.
Mambo gani?
Si mimba.
Kajuaje kwamba wewe ni mjamzito?
Hata sijajua. Sijui kajuaje.
Achana naye. Kwanza iwe mwanzo na mwisho wewe kuja hapa. Marufuku, simtaki tena.
Hilo ni kosa lako mpenzi wangu. Si ulimleta hapa mwenyewe.
Ah, mimi nitaka pajue nilikuwa namzuka kwanza ajue mnunuzi wa nyumba ni mimi, apate pressure vile vile. Achana naye kwanza. Sasa siku zote nakuimbiaga mara nini mara nini. Leo nataka nikupeleke Hindustan.
Wow.
Mambo ya Kihindi.
Nipe, nipe.
Sema namaste nehi zendeki milikatin hegi hatari. Haya twende. Tumpase hahe. Ye muskurahe. Ye paase hahe. Ye.
Imeisha, twende ndani mama.
Twende zetu.
Chome ndani.
Nimekuja.
Hey, hey.
Boss.
Blaza.
Tambi.
Sasa hivi
Hata mimi nakuona.
nalala usiku wa manane, naamka saa 7, saa 6.
Kitambaa cheupe.
Blaza, sasa hivi mimi kitambaa cheupe, Malaika, Lamada, Selena.
Selena. Acha wewe.
Yaani baba sasa hivi wananijua.
Nakujua.
Nainua mikono mama, kitambaa cheupe.
No. Kitambaa cheupe. Sasa blaza, tuachane na hapo. Mimi nimepita nimekutana na wewe. Pengine una kaubuibui unataka unipe.
Kala kande.
Kalakande kavimbiwa, kalakande.
Oh, kala kande.
Kalakande kavimbiwa, kalakande. Iliyojili.
Baba, Mama Shadia, kilichomkuta. Jamani, ungekuwa unaiona kesho yako, usingefanya utumbo. Kilichomkuta Mama Shadia sasa hivi yuko kijijini.
Ah, wewe baba tafa.
Na bora angeenda. Yaani ameenda mtupu.
Ah, bwana blaza, bwana blaza.
Mimi sina kwambia.
Ina maana hata ile mipango ya kutafuta tafuta nyumba kupata nyumba yote.
Wapi? Kafungasha vilago vyake, yaani kaondoka na mabegi tu.
Ah, kina Malo mnapata dhambi nyinyi kwa Mungu kila Kimalo.
Ah, so mimi. Hapana.
Tuwe si ndio ulikuwa dalali?
So mimi.
Nani sasa? Mnapata dhambi nyinyi. Nyinyi si ndio mmemshawishi mwenzenu auze nyumba nyinyi?
Basi, mimi nililetewa kazi ya kufanya. Ila yule Mama Shadia kichwa chake bumbumbu, akifanyi kazi. Yaani ile ni scraper used number A, hata ukipeleka garage fundi anakuambia bwana iweke pembeni. Mimi nilimwambia hivi, zile hela ziingie kwenye akaunti yangu, nitakuja kumpa. Yako akakataa, kama mimi ni rafiki yake. Halima. Ona sasa kilichomkuta. Halima sasa hivi apokei simu na kamweka block.
Kimaro wewe. Unajua nyinyi ndio mmesababisha nyinyi.
Bora angeniamini mimi. Mimi naniuma blaza. Milioni 50 bora angeniamini mimi. Angika kwenye akaunti yangu, mimi na nyumba, mimi nitaenda wapi? Mimi nitaacha nyumba yangu na mimi nikimbia na milioni 50. Ona sasa, aliyempa hela hana nyumba, hana kibanda. Mtoto wa Mission Town yule. Hajui anapokaa, hajui wazazi wake, hajui ndugu zake. Yupo yupo tu. Haonekaniki. Bora angenipa mimi na nyumba blaza, sasa nikakimbia hapa.
Kweli asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Na umemfunza.
Kwa hiyo Mama Shadia yupo kijijini?
Kijijini kapauka.
Jamani.
Kaka msukule.
Sasa mwanangu, inaniuma lakini kuna sehemu inanifurahisha kwa sababu walisemaga zamani kwamba maji ukiyamwaga hayawezi kuzoleka. Na mtu akikuja mara nyingi ukamwona kama mpumbavu, ukamwona mpumbavu, siku akinyamaza huyo mtu utatamani arudie yale maneno. Kwa hiyo sasa Mama Shadia atakapokaa pale kijijini akianza kukumbuka maneno ya Mponje, akaanza kukumbuka maneno yangu, yatamfanya ajifunze, yaani atakuwa ni mwalimu mzuri sana wa wanawake wengine wanaokuja. Sema nikwambie kitu. Mimi baadaye nakuja, twende kitambaa cha huko. Naomba niwahi.
Blaza njoo. Yaani wewe kama unakula gambe, utakunywa mpaka utaacha.
Nakuja. Nakuja. Nakuja, mimi ngoja niwahi.
Ila wewe ninapokujua, haujawahi kwenda kumpelekea Mponji taarifa.
Mimi nipeleke kwa Mponji mimi.
Wewe na wewe mmoja kama pengo. Ulipokuwa na umbea wewe, unampelekea Mponji.
Ah bwana. Ah bwana, sasa sikiliza, mimi unajua toka utotoni mimi tabia yangu ndio hiyo. Ona kuja.
Hey, hey.
Huko huko. Hapa naonaga ndio kuna upepo mzuri. Vipi? Pole kwa uchovu wa safari.
Asante mama, sijui wewe na kazi.
Sisi tunashukuru Mungu. Kiafya tunamshukuru Mungu kama hivi tumekutana. Ndio kikubwa. Vipi habari za huko? Vipi
Maendeleo hapo kwenu. Mshahara unalipwa vizuri au?
Ananilipa vizuri mama.
Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwezi anakwambiaje? Fanya kazi wangu, chukua hela hii. Yaani mko kama mnaigiza. Na nani vipi anaendeleaje Shadia naye?
Shadia. Shadia anaendelea vizuri mama.
Na baba yake Shadia naye.
Mama. Baba Shadia yani nina muda, yani sijui kwa sasa hivi anaendeleaje. Kwa sababu aliondoka na Mage pale nyumbani.
Ameondoka na Mage. Kwani sasa aondoke na Mage?
Kwani Mage si mpenzi wake?
Tokea lini?
Muda mrefu. Yaani kipindi kile nakuaga mama, mimi narudi kwa Mponji pale nyumbani niwe karibu na mtoto wangu. Ile nafika tu. Hey. Niliyoyaona mama, haya simliki.
Kwa hiyo inawezekana ndoa yenu ilivunjwa na Mage?
Haswa.
Wewe ulimkosea. Wewe ulimkosea baba Shadia. Lakini kwa nini amchukue Mage? Kwa nini awe na Mage? Wewe ulijuaje kama wana mahusiano?
Walikuwa wanalala chumba kimoja.
Kwa hiyo wao walikuwa wanaishi chumba kimoja. Lakini kwa nini amchukue Mage? Kwa nini asingetafuta mwanamke mwingine? Inawezekana ni mdhaifu kiasi hicho. Ila mwanangu, unakumbuka nilikwambia mambo anayoyafanya Mage ndio alistahiki wewe umfanyie mume wako. Kwa hiyo Mage amechukuliwa Bashadia. Sawa. Kwa hiyo yayo yamekuwa, si ndio eh? Kwa sababu kila siku nilikuwa nakwambia kwamba siku moja huyu ndo atakayekuja kuwa mke, kwa sababu ana sifa zote za kuwa mke wa baba Shadia. Si niliwahi kukwambia eh? Ila sijapenda. Kwa nini amchukue Mage? Kwa nini asichukue mwingine? Au alikuwa na mambo ya siri?
Hapo sasa unapojiuliza, kwani asingeenda kwingine mpaka humo ndani?
Sasa kama hao hawapo, au kuna mtu mwingine umemwacha pale nyumbani?
Hamna mtu niliyemwacha nyumbani.
Shadia yuko wapi?
Nimemwacha kwa rafiki yangu mama.
Kwa nini umwache?
Mama, kwani hujui kwamba shule sasa hivi bado hazijafungwa?
Hawajafunga shule. Haya.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa.
Habari gani hizi ambazo unaniambia za kustaajabisha?
Kuna mambo yanasikitisha kidogo. Lakini nafikiri ndo Mungu anataka kumfundisha mwanafunzi wake. Yaani wakati narudi hivi nilikutana tena na Kimaro. Kimaro anazijua taarifa zako kuliko wewe unavyojijua.
Kivipi?
Yaani ipo hivi.
Mara wakati natoka kazini nikakutana naye. Kwa hiyo wakati nafika pale akaniambia, bwana nikupe habari. Nikamwambia nipe. Unajua ile nyumba ya Mponji tuliuza eh. Mke wake alivyokuwa hana akili alichukua ile hela akaitia kwenye akaunti ya rafiki yake. Sasa bora rafiki yake alikuwa na roho kidogo wa Mungu. Cha kushangaza rafiki yake amepigiwa toka amewekewa ile hela, si akaondoka. Anapigiwa simu hapatikani. Katafutwa zaidi ya wiki. Haijaishia hapo. Mama Shahidi inaonekana amekosa hata hela ya kula. Akabeba kila kitu, ameamua kurudi kijijini.
Mimi niliona ule mchezo kwa sababu nashangaa mbona ile jina silifahamu ambalo wanasema niliweke hiyo hela ya malipo. Kwa hiyo kumbe yeye aisee mwanamke mpumbavu yule. Kwa ile hela ya kununulia nyumba yeye kachukua kaweka kwenye akaunti ya shoga yake.
Ya shoga yake.
Unamwaminiji vipi mtu ukaweke hela zote zile kwenye akaunti ya mtu?
Ila mwanamke mpumbavu ndivyo alivyo. Hana akili, hata hela yenyewe unafikiri anaijua yule.
Kwa sasa hivi karudi kijijini kwao.
Yupo kijijini anauza tembele na kule tembele aliuziki.
Ah, aisee. Atajifunza.
Yaani Mungu anataka kufundisha mwanafunzi wake. Lakini nakuomba kitu kimoja Mponji. Japo yule mama Shadi ana makosa. Mtoto akinyea mkono au katwi unaoshwa. Yule wewe bado aliwahi kukupa nafasi kama mke na bado ukaitwa mume hata kama kukupa mtoto. Oh, mwache afundishwe lakini usimwache kumkumbuka, ukampa hata chochote kitu kidogo ili asije akapigwa sana na maisha.
Hapana, hapana. Haya mambo ya kujifanya una huruma huruma, kumbuka yule alikuwa ni mke wangu. Kadri unavyomleta karibu, unaweza kibinadamu tu. Yaani wanasema mwanzo wa kishawishi ndio mwisho wa kufanya. Kadri unavyomsogeza karibu, ndipo utakuja kufanya dhambi. Kwa sababu mtu ambaye nimeshawahi kufanya kitendo fulani mara nyingi, ni rahisi sana kukuingiza kwenye mtego. Kwa maana nakwambia ukitembea na mwizi na utakuwa mwizi. Ingawa ukitembea na tajiri huwezi kuwa tajiri. Unavyojiweka karibu na mtenda maovu, unayanusa maovu na wewe kwenye moyo wako. Kwa hiyo yule achana naye, kitachomkuta chochote tu kimkuta.
Umewaza wazo zuri. Unajua nimekusikiza kwa makini hapa. Nikiangalia asilimia kubwa ndoa za watu zinakufa kufa kwa sababu ya kusema tupashe vipolo. Kwa hiyo unahisi kama utasema tupashe kipolo. Una akili sana mlasi.
Ah, mimi sitaki bana. Mimi sasa hivi ni wa Mage, mambo bam bam.
Ubwabwa.
Ubwabwa upo. Oya, ngoja mimi nimwahi Mage wangu bana.
Ah, poa poa. Ngoja mimi niingie hivi. Nifike mambo sawa hivi. Niwahi job.
Ah, poa poa.
Ah, poa. Ila kufuatilia swala la ubwabwa.
Au sikonde.
Hivi we Halima, mbona sikuelewi? Yaani toka juzi nakwambia, naomba unitumie hizo pesa. Unaanza kunidanganya mtandao, mtandao, mtandao kitu gani wewe? Yaani siku zote hizo tu mtandao, si ndio? Hey, sikia nikwambie we Halima, yaani kama una mpango wa kuja kunidhulumu pesa zangu wewe, hey, utajua upande wangu wa pili. Yaani sio upande wangu wa pili tu, yaani nitakuua. Hakikisha unanitumia pesa zangu huku. Angalia Halima, usije ukataka kuzitamani pesa zangu hizo ukataka kunitapeli. Hey, wewe jaribu uone, nitakuua Halima. Hivi mimi ningekuwa sikuamini, ningekupa mtoto wangu Shadi ukaenda naye kijijini? Eh? Nimekuachia, unataka nikuamini kiasi gani wewe? Na si hivyo tu, pesa zangu zote hizo ziliwekwa kwenye akaunti yako. Wewe huoni kama ni jinsi gani mimi nakuamini wewe? Eh. Sasa sikia nikwambie Halima, yaani kama unataka kujua upande wangu wa pili, jaribu utake kunidhulumu pesa zangu, utaona. Yaani tena nitakuua. Ehe, yani nitakuua. Yaani sitaki mchezo kabisa kwenye pesa zangu. Kwa sababu wewe baba Shadi asika na kwamba tu kanipa nyumba tu, kwa sababu nimekaa naye miaka 7. Wewe unajua nimehenyeka kiasi gani wewe? Habari ndio hiyo. Mimi ninachotaka naomba unitumie pesa zangu sasa hivi. Sio kwamba wewe ulivyokuwa unanishawishi unaambia oh, sijui niuze nyumba afu tununue nyumba nyingine, kumbe wewe una mambo yako kichwani, unataka kunidhulumu hela zangu. Hey, my friend, angalia, la sivyo utanijua vizuri. Hivyo hivyo nilivyosema, nachotaka naomba nitumie hela yangu sasa hivi tu, nakata simu, naomba muamala uingie. Oh.
Hajra. Kuna kitu unanificha. Kuna kitu unanificha eh? Twende huko. Twende kwa huko.